Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia KIZURI Digital. Karibu sana. Na leo kile kinachoendelea mkoa wa Shinyanga kuhusiana na taarifa juu ya wale ndugu zetu waliofariki kwa kufukiwa na kifusi mgodini, sasa idadi imeweza kuongezeka, na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amethibitisha kuongezeka kwa idadi ya watu waliopatikana kutoka kwenye maduara ya mgodi wa dhahabu unaomilikiwa na kikundi cha wachapakazi yafikia watu 8 hadi sasa. Hii ni baada ya mwili wa Masanja Masunga mwenye umri wa miaka 30 kutolewa leo mchana kutoka katika duara la 20C akiwa amefariki dunia.
Mwili wa fundi mwingine umepatikana kutoka kwenye duara namba 20C, ambapo jumla kuu sasa inakuja idadi ya mafundi 8, ambapo watatu wametoka salama na mpaka sasa hivi mafundi watano hatunao na jitihada zinaendelea. Wengine wale wanne tayari familia zilishafanya utambuzi na tunaendelea kusaidiana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata miili ya ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kuweza kuwapa heshima ya mwisho. Na huyu mwenzetu mwingine, fundi mwingine amepatikana tukiwa humo humo kwenye hichi kikao kikiwa kinaendelea. Lakini jitihada za mkoa zinaendelea. Jana tulikuwa na familia 18 katika familia 25. Baada ya mafundi 7 kupatikana zikabaki familia 18 za mafundi 18, ambapo sisi kama serikali tumefanya jitihada ya kuhakikisha kwamba kwa kutambua wakati mgumu ambao wanapitia, wako pale asubuhi, mchana na jioni, na wengi wametoka mikoa ya jirani wakija kufuatilia mustakabali wa ndugu zao. Sisi kama serikali mkoa wa Shinyanga tumehakikisha tunaweka utaratibu wa kuwapatia chakula asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia tumewapatia eneo ambalo wanaweza kupumzika na huduma za jamii zile ambazo ni lazima kwa binadamu, kuoga na kupata huduma nyingine, tumehakikisha kwamba wanapata.
Kwa taarifa nyingi zaidi kutoka mkoani Shinyanga, endelea kutufuatilia.